Hapa kuna masharti ambayo yanatajwa katika ibada zote za Kiislamu, ambapo sharti la kwanza ni Uislamu. Sharti la pili ni mtu kuwa mtu mzima kwa maana ya baligh. Sharti la tatu mtu awe na akili timamu. Sharti la nne linaongezeka katika masuala ya mali, mtu awe ana uwezo wa kutumia mali, yani ni mjanja wa mambo yanayohusu mali. Kwenye wakfu tulitaja hii. Masharti matatu haya
Manne matatu.
matatu ya kwanza, Uislamu, baligh na akili timamu.
Islam, baligh.
Hii masharti haya yanatakiwa kwenye swala, yanatakiwa kwenye saumu, yanatakiwa kwenye kila ibada anayofanya Muislamu. Kwenye zaka, haya masharti yote haya hayana kazi zaidi ya sharti moja, sharti la Uislamu. Mtu akiwa ni Muislamu na ana mali, hapo tayari zaka ni wajibu, hata kama mwenye mali ni mtoto mdogo, hata kama mwenye mali ni mwenda wazimu, maadamu ni Muislamu mwenye mali hizi, mali inatakiwa kutolewa zaka. Kama ingekuwa ni swala na huyu mtu mwenda wazimu, tungesema huyu hana wajibu wa swala. Na hii zaka kisheria haihitaji kwamba ni wajibu wake yeye akiwa ni mwenda wazimu, kwa sababu yeye mwenda wazimu hata isipotolewa zaka yeye hapati dhambi, kwa sababu yeye mwenda wazimu, lakini mali lazima itolewe zaka. Sasa nani atatoa zaka? Yule anayesimamia mali, walii wake. Kama ni baba, watoto wake kama ndio wanasimamia mali, watoto wana wajibu wa kuitoa zaka ya mali. Hawawezi kusema lakini baba yetu mwenyewe ni mwenda wazimu, yeye hana wajibu wa kisheria, kwa hiyo hatuwezi kutoa zaka. Hapana, zaka ni wajibu wake upo kwenye mali. Na hii wanasheria wa Kiislamu wanataja hata katika masuala mengine. Kwa mfano masuala yanayohusu mali mara nyingi hayaangalii nini, si utu uzima wala akili. Kwa mfano tuchukulie mfano, mtu amekuja mwenda wazimu kavunja kioo cha gari ya watu, tunasema analipwa huyu mwenye gari ama halipwi? Tunasema bwana, maadamu aliovunja mwenda wazimu basi wewe samehe tu. Akisamehe sawa, lakini akisema sisamehe, inabidi lazima alipwe. Hapa anachosamehe huyu mwenda wazimu hapati madhambi kwa kule kuvunja kile kioo cha watu, kwa sababu ni mwenda wazimu, lakini kioo cha watu lazima kilipwe. Hii ni mali, mali ya watu, mali lazima ilipwe. Sasa kama yeye mwenda wazimu ana mali, zitachukuliwa kwenye mali yake kilipwe kile kioo, na wewe tutamwacha na mwenda wazimu wake, Mwenyezi Mungu atamwafu siku yote ile inshallah mwenyewe akipenda. Kama hana mali, walii wake atawajibika, baba, watoto, mama na watu wengine watamlipia mtu wao ile mali ya watu aliyoharibu. Hili pia linaingia vile vile, unaona ni yataja haya kwa faida. Kwa mfano kuna swala tunaambiwa kwamba mtu akiwa na njaa, njaa ya kufa, yani ile kwamba asipokula atakufa naye hana chakula, lakini kwa jirani yake kuna chakula, sheria inamwambia chukua chakula hicho ule, sije ukafa. Hata kama hataki mwenye chakula, mnyang'anye uchukue ule. Alafu akishakula ameshashiba, lazima alipe chakula cha watu. Ingawa sheria ilimruhusu kuchukua hata kwa mabavu kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, lakini lazima ile ni mali, lazima ilipwe. Sisi tunaelewana jamani? Kiwatu sio ukaumwa na njaa kawaida unaenda kuchukua. Hii inasema ile dharura ile kwamba mtu asipokula anakufa. Unachukua chakula cha watu sio ukapigwa magongo afu ukasema imesemwa msikitini. Kuna masharti mengine wanachuoni wameyataja, lakini ukiangalia hayana umuhimu sana kwa sababu
Kwa hivyo hapa tumepata sharti la Uislamu tu basi. Basi.
basi kwa yeye mwenyewe kutoa, yeye mwenyewe Muislamu kutoa, lazima masharti yote matatu yakamilike.
Uislamu, baleghe na akili. Sisi wewe unatakiwa kutoa zaka, lakini mali itatolewa zaka hata kama wewe mwenyewe ni mtoto mdogo. Nafikiri hapa pamekaa vizuri. Viwango vya zaka katika mali zote zinazotolewa zaka, nafikiri vingine tumevitaja, lakini hapa kuna mambo kidogo yanatakiwa tuyazungumze. Tuje kwenye mali za biashara, kiwango chake ni kipi? Au pesa ambazo zinamilikiwa na mtu ambazo sio fedha wala sio dhahabu, mtu anamiliki shilingi, kiwango cha zaka kwenye shilingi ni kiasi gani? Kiwango cha zaka kwenye biashara ni kiasi gani? Hii sehemu muhimu sana sana sana, kwa sababu hii hatukuitaja viwango vyake. Hizi mali mbili hazina viwango vya kwake yenyewe hivyo vyenyewe yani. Yaani mali kama shilingi, sijui dola, sijui nini, hizi hazina kiwango kwamba ukiwa na dola ngapi utoe zaka, kwamba kiwango cha dola cha zaka ni kiasi fulani, hakuna. Wala kiwango cha zaka cha shilingi kiasi gani, hakuna. Lakini hizi pesa tunazozitumia zote zilizopo duniani zinachukua viwango kwenye dhahabu ama fedha. Biashara nayo inachukua kiwango chake kwenye dhahabu ama fedha. Na hapa ndio kwenye mazungumzo yetu ya umuhimu sana leo, kwa sababu hili ni moja katika mambo ambayo sasa hivi kuna ikhtilafu kubwa ambayo inatembea katika jamii zetu, hasa hata hapa kwetu Tanzania. Sasa hivi jambo linazungumzwa sana kwamba wafanya biashara wachukue kipimo kipi cha zaka, kwamba wachukue kipimo cha dhahabu ama kipimo cha fedha, kwa sababu biashara kama biashara haina kiwango kwamba yani zaka ya biashara yani biashara kiwango chake cha zaka ni kiasi fulani. Hapana, imetajwa kwamba kiwango cha zaka kwenye biashara ni kiwango ima cha dhahabu ama kiwango cha fedha, kwa maana kwamba vyote viwili vinatumika kwa kuchagua. Wewe unachagua fedha ama unachagua dhahabu katika kuipima biashara yako kwamba imefikia kiwango ama haijafikia kiwango. Pesa yako uliyokuwa nayo ya akiba iko kwenye akaunti huko, unataka kujua hii pesa imefikia kiwango ama haijafikia kiwango, utatumia kiwango cha fedha ama kiwango cha dhahabu ili kujua pesa yako ulionayo imefikia kiwango ama la. Tunaelewana jamani? Sasa leo hii kwa wafanya biashara Tanzania utaulizwa kiwango cha zaka kwenye biashara ni kiasi gani? Hapa jawabu litakuwa gumu kidogo, kwa sababu hujui sasa tunatumia fedha ama tunatumia dhahabu. Sasa swali la kwanza linakuja kwa sisi Tanzania, ni kipimo kipi sahihi kwetu cha kupima kiwango cha zaka kwenye pesa na kwenye biashara kati ya dhahabu na fedha? Hapa ndipo panapokuja ikhtilafu. Wanawazuoni wamegawanyika makundi mawili, na kuna kundi la tatu linaongezeka hapo. Kundi la kwanza wanasema kwamba tutumie dhahabu kupima biashara au pesa tunazomiliki katika hali ya kawaida ili kujua kiwango cha zaka. Maana yake ni kwamba ili ujue pesa zako zimefikia kiwango cha zaka ama la, unatakiwa uchukue thamani ya dhahabu Kwa gramu zile zilizotajwa, halafu zilinganishe na pesa zako. Zikienda sawa, basi wewe utakuwa umeingia kwenye wajibu wa kutoa zaka katika biashara yako au kwenye pesa zako za akiba ulizokuwa nazo. Kwa mfano, mtu ana milioni 7 benki zimekaa, amefanya matumizi yake, lakini kila alivyofanya ndani ya mwaka mzima kuna milioni 7 zimebaki, zimekaa benki mwaka mzima. Sasa ili ujue, je, hizi milioni 7 ni kiwango cha zaka ama sio kiwango cha zaka, unatakiwa milioni 7 hizi uzipime kwenye dhahabu ama fedha. Kuzipima kwenye dhahabu unapimaje? Maana yake unachukua gramu 85 za dhahabu, unaangalia thamani yake Tanzania, halafu ile thamani ndio unailinganisha na pesa zako. Kwa mfano sasa hivi gramu ya dhahabu si leo imefikia bei gani, lakini inacheza kwenye laki na ushei. Kuna kipindi hapa ilifika mpaka 200,000 katika wiki zilizopita. Maana yake ukiangalia kiwango, ukitumia kiwango cha dhahabu ni zaidi ya milioni 12 mtu anatakiwa kuwa nazo ili awe ameingia kwenye wajibu wa kutoa zaka, au zaidi, tunaweza fika milioni 18 sijui. Umepata ngapi? Umepata dhahabu bei gani? 200,000 kamili. Lakini sasa ili upate mahesabu yani ya uhakika, lazima uangalie soko la dhahabu Tanzania leo, dhahabu bei gani? Usiende kwa sonara, kwa sababu masonara wanatofautiana, kila mmoja anapiga anavyoweza. Angalia soko la dhahabu Tanzania ambayo kwenye Google unapata moja kwa moja, na wanakupa na zile grade za dhahabu. Na hapa inatakiwa grade nini? Dhahabu safi ambayo haijachanganywa na kitu, ndiyo inayozungumzwa gramu 85. Hiyo ni ile dhahabu safi ambayo haijachanganywa na kitu. Sasa thamani yake hiyo gramu 85, hicho ndio kiwango cha zaka kwenye biashara za watu na kwenye pesa wanazozimiliki. Sawa eh? Ukija kwenye fedha, ukitumia fedha kuwa ndio kipimo, fedha mimi tokea nimeanza kuiangalia fedha haijawahi kufika 2000 gramu moja, 1000 na mia ngapi, 1000 na mia ngapi, kiasi ambacho kila ukiangalia fedha unakuta kiwango cha zaka ni milioni 1 na ushei. Kwa sababu unachukua bei ya gramu ya fedha unazidisha mara hiyo 595. Sawa eh? Kwa mfano fanya 2000, fanya 2500, unapata milioni 1,400,000 na hicho ndio kiwango cha zaka kwenye biashara na kwenye pesa tunazozimiliki kwa mtu aliyetumia madini ya fedha. Sasa ni kipimo kipi ndiyo sahihi tunatakiwa sisi kukitumia? Sasa baadhi ya wanawachuoni wanasema tutumie dhahabu. Kwa nini tutumie dhahabu? Kwa sababu anasema dhahabu ndio ambayo imesimama imara katika kulinda thamani yake, haijawahi kushuka. Kwa hiyo dhana ile ya utajiri wanasema wao, dhana ya utajiri inapatikana kwa mtu kuwa na mali inayolingana na gramu 85 za dhahabu. Sawa? Kwa sababu mtu akiwa na milioni zaidi, milioni karibu 17, maana yake huyu tunasema huyu tajiri. Sawa? Lakini mtu akiwa na milioni 1,400,000 huyu tutamuita tajiri? Ha? Kwa hiyo tutumie dhahabu, tutumie fedha.
Tumie dhahabu.
Sasa wanawachuoni wa Kiislamu, kundi jingine ambayo ndio kundi kubwa, wanasema jamhuri ya wanawachuoni, wanasema tutumie fedha na wala sio dhahabu. Wao wanasema kuna msingi, wanasema kipimo kinachofaa kutumika katika kuangalia viwango vya zaka katika biashara na pesa ni kile kiwango ambacho kitakuwa kina maslahi na maskini zaidi kuliko kingine.
Sawa? Na wanasema chenye maslahi na maskini ni kile ambacho thamani yake iko chini, sio kile ambacho thamani yake iko juu. Kwa nini? Kwa sababu kwa hapa Tanzania tukichukua kipimo cha fedha, watoa zaka watakuwa ni kwa maelfu. Sawa eh? Hapa inapatikana maslahi kwa maskini, kwa sababu watakaotoa zaka ni wengi. Kwa sababu tukichukua kipimo cha dhahabu, wale watakaokamatwa na kipimo cha dhahabu kwamba wataingia kwenye wajibu wa zaka, hata tukiweka cha fedha watakamatwa vile vile. Lakini tukiweka cha dhahabu, kuna grupu kubwa huku chini tutalipiga chini kwamba halitoingia katika wajibu wa zaka. Leo tumepata kwa mfano tuliofanya ambao sio halisi, milioni 17. Kuna wafanyabiashara wangapi ambao mitaji yao ni milioni 12, 15, 16, 14, 10, 8, 9? Wengi sana. Tukichukua kipimo cha dhahabu, maanake hawa wote hawatatoa zaka. Sawa eh? Lakini tukichukua cha fedha, tutaanzia kwa mantilie mpaka mwisho. Si tunaelewana? Halafu sasa jawabu la kuhusu dhana ya utajiri. Kwa sababu moja katika hoja nzito zinazotumika ni hiyo dhana ya utajiri. Sasa mtu ana milioni 1,400,000, huyu ni tajiri kweli? Mnawezesha kutoa zaka? Dhana ya utajiri haipatikani kwenye kumiliki. Dhana ya utajiri inapatikana katika kudumu kumiliki. Sawa? Hiyo milioni 17, kuna watu kila mwezi anaingiza milioni 20, lakini haifiki mwaka. Huyu ni tajiri? Sio tajiri. Maadamu haikai mwaka mzima, anapata milioni 20, baada ya mwezi mmoja imekwisha. Sawa? Huyu sio tajiri. Lakini kuna mtu anapata milioni 1 tu, lakini mpaka mwaka ukiisha na milioni 7 benki zimekaa akiba. Huyu ni tajiri kuliko yule anayepata milioni 20. Sijui tunaelewana jamani? Kwa hiyo dhana ya utajiri inapatikana katika kule kubaki ile mali mkononi kwa mtu ikiwa ndani ya kiwango ikakaa mwaka mzima, na huku maisha yake yanakwenda kawaida bila kujibana. Kuna watu leo, kuna mmoja anapokea milioni 5 mshahara, kuna mwingine anapokea milioni 3. Anayepokea milioni 5 ndani ya siku 10 za mwanzo wa mwezi imekwisha, anaanza kukopa. Anayepokea milioni 3 anatumia mpaka mwisho wa mwezi, anaweka milioni 1.5, anaweka benki akiba, zimebaki. Hapa tajiri ni nani? Wa milioni 3 ndio tajiri. Kwa hiyo utajiri sio mtu kupata pesa nyingi. Si tunaelewana jamani? Mimi binafsi msimamo mimi nauchukua msimamo wa fedha na sio wa dhahabu. Fedha sio dhahabu. Kwanza kwa maslahi ya maskini, kwa sababu ni jambo ambalo haliingii kwenye akili mimi naona. Kwa sababu gani? Umwache mtu ambaye ana milioni 16 kwenye kiwango cha milioni 17, umwache mtu ambaye ana milioni 16 zimekaa mwaka mzima asitoe zaka, unasema ni maskini, wakati ana milioni 16 zimekaa mwaka mzima, alafu mwache auwe hatoi zaka eti ni maskini. Sio kweli. Kwa hiyo kiwango sahihi
Kiwango
cha kukitumia au kipimo sahihi cha kupima zaka ya mali na zaka ya biashara kwa Tanzania ni fedha na wala sio dhahabu.
kipimo sahihi kwa Tanzania.
Kwa Tanzania au kwa Afrika Mashariki kwa ujumla. Kila mmoja ataangalia. Mimi nimekuta hata baadhi ya wanaochuoni leo katika wakati napitia, nimekuta baadhi ya wanaochuoni katika maeneo yao wanasema kwamba sijui ni miaka ipi, kwa wanasema kipimo sahihi kwetu ni dhahabu, kwa sababu dhahabu ndiyo rahisi kuliko fedha huko kwao huko. Maana yake hata wao wanachukua mtazamo huu huu kwamba kiwango ni kile ambacho kiko chini. Lakini kitu kimoja tu tukichukue, wewe chukua huu msingi tu kwamba tukitumia dhahabu, watu wangapi ambao watadondoka katika kutoa zaka?
Na ambao sio maskini, na huwezi kuwaita maskini hata siku moja. Yaani mtu yeye anafanya matumizi yake, anafanya anafanya anafanya, alafu mwisho wa mwaka ana milioni 5 benki zimekaa, alafu unamhitaji maskini huyo? Ha? Milioni 7 na milioni ngapi? Hata milioni 2 zikibaki milioni 2, hata milioni 1 hiyo na nusu, maadamu imebaki milioni 1.5 imekaa mwaka. Yani mtu maskini hawezi kuweka hela milioni 1.5 ikakaa benki mwaka mzima, inasubiri nini? Kujua kiwango cha mali uliyokuwa nayo katika hii mambo ya biashara na hivyo mali nyingine, kila mali imetajwa kiwango chake moja kwa moja. Njia fupi ni kuangalia bei ya dhahabu kwenye soko kwa siku hiyo au kwa kipindi hicho ambacho unataka kutoa zaka, halafu thamani utakayoipata, thamani ya gramu 85 kwa pesa zetu za Tanzania, ndiyo hiyo thamani ilinganishe na pesa zako ulizokuwa nazo au ilinganishe na biashara yako uliyokuwa nayo. Hapo ndio utajua kiwango cha biashara yako kama imeingia kwenye zaka ama haijaingia. Au ukitumia fedha kama tulivyosema, kiwango yani bei au thamani ya gramu 595 za fedha, ile thamani yake ilinganishe na biashara yako, ilinganishe na pesa zako ulizokuwa nazo. Hapo ndio utajua kiwango cha zaka ambacho utakuwa umefikia kiwango ama hujafikia. Na hili ndio swali linaloulizwa sana, kwamba nitajuaje kiwango cha zaka au kiwango cha zaka ni kipi? Mimi shekhe nina shilingi zangu 200,000 ndani, je, nitoe zaka? Au wewe usiulize tena hayo maswali. Wewe kama una laki zako mbili zimekaa mwaka mzima huko ndani, hebu zipime kwanza kwenye fedha. Ukishaziona kwamba zinalingana na thamani ya fedha gramu 595, jua hizo ni kiwango. Kama hazifiki, hizo sio kiwango. Na kujua thamani ya fedha, thamani ya dhahabu ni kutumia tu Google, ingia bei ya dhahabu Tanzania leo, andika kwa lugha yote, kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kiarabu, inakuja. Itakuja kwamba leo Tanzania gramu moja ya fedha ni shilingi kadhaa, leo gramu moja ya dhahabu ni shilingi kadhaa. Hapo utazidisha, utapata kiwango. Hili ni jambo la kwanza katika mambo ambayo yanatatiza sana. Jambo la pili, swala la mwaka. Mwaka unahesabiwa vipi mpaka kwamba sasa hii mali nilionayo imezungukiwa na mwaka? Tunahesabuje mwaka? Kama tulivyosema, mwaka unachukuliwa mwaka wa Kiislamu. Muislamu, ikiwa ni pesa unazozipata kupitia mshahara ambazo unafanya matumizi yako, nyingine unaweka akiba, zile unazoziweka akiba siku ya kwanza ziangalie, zipime kwa hiki kiwango tulichokitaja. Kama zimefikia kiwango zile unazoziweka leo siku ya kwanza, anza kalenda yako siku hiyo. Kwa mfano, unapata mshahara milioni 4, katika matumizi yako sasa mimi kwa mwezi nitatumia milioni 2, milioni 2 naweka akiba. Kwa mujibu wa mahesabu tuliopiga hapa ya fedha haya ya makadirio, tumepata milioni 1,400,000. Milioni 2 maana yake tayari milioni 1,400,000 imeshafika hiyo, si ndio? Maana yake kuanzia leo hii unapoweka akiba hii milioni yako 2, unaanza kuweka kalenda yako. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, kama itakuwa ni mfungo 6, kama itakuwa ni mfungo 4, lakini wewe unaanza usichukue tarehe 1 ya ule mwezi. Tarehe 1 yako ni ile siku unaweka, unaanza ule mradi wako wa kuweka akiba kama imefikia kiwango. Lakini inawezekana unachoanza kukiweka leo hakijafikia kiwango. Kiwango chetu ni milioni 1,400,000, lakini wewe akiba yako umeanza leo umeweka milioni nini, umeweka 500,000. Hapa huanzi kalenda, unaweka unaiacha tu. Mwezi mwingine umepata tena 500,000, umeweka milioni hiyo, si ndio? Bado haijafika kiwango. Hapa huanzi kalenda. Mwezi wa tatu umepata 500,000 ukaweka tayari milioni 1 na laki. Hapa ndio unaanza Kuhesabu kalenda yako ya zaka hapo kwenye hiyo tarehe. Ikizunguka hiyo, ikifikia kwenye tarehe hiyo, ndio wewe una wajibu wa kutoa zaka. Lakini uzungukaji wenyewe izunguke ikiwa hiyo mali iko ndani ya kiwango kwa mwaka mzima. Sawa eh? Leo umeweka mwezi wa tatu tumesema umeweka imefika 1,500,000, umeanza kalenda. Umekwenda baada ya miezi mitatu, ikaja habari ya ada ya watoto, huku mambo kidogo yamebana, ukazichomoa zile, ukaenda ukalipa ada ya watoto, zikabaki 300,000. Kalenda imevurugika, unafuta hiyo kalenda, haipo tena, haifanyi kazi tena. Unaendelea kuweka akiba, unaweka, unafika mpaka ikifikia kiwango ndio unaanza tena kalenda yako. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukakaa miaka 10 wewe unaweka kalenda inafutika, unaweka kalenda inafutika, wewe bado ni maskini. Sisi tunaelewana? Lakini ukishaiweka kalenda yako pale ilipofikia kiwango ikawa inacheza hapo, mara imefika milioni 2, mara imerudi 1,400,000, mara imepanda tena 1,300,000, hapo bado iko kwenye kiwango tu. Kalenda hapo haiharibiki. Kalenda itaharibika ikishuka chini ya kiwango. Sisi tunaelewana jamani? Hivi hivi ndivyo utakavyofanya kwenye biashara. Siku unaanza biashara, utaangalia mtaji ulioanza nao biashara umefika kiwango ama haukufika kiwango. Kama mtaji ulioanza nao ni kiwango tayari cha zaka, umeshafikia kwenye kiwango cha zaka, kalenda yako ya zaka kwenye biashara yako unaweka siku ile ile ya kwanza unapoanza. Lakini tuna biashara sisi tunazianza mpaka kwa 100,000, 120,000. Hapa huwezi kuanza kalenda, utapambana we mpaka ikija ikifika hiyo 1,400,000 alisema shekhe hapa, hiyo siku ndio unaanza kuweka kalenda. Sasa biashara inakupanda na kushuka. Unaweza ukaenda ukaenda mpaka ukafika milioni 10, lakini uko ndani ya miezi 6, sio? Mara zikaporomoka ukawa sifuri. Kalenda hapo imevurugika. Utaanza tena upya, utakwenda utakwenda mpaka kiwango kikifika, utaanza tena kalenda yako. Hivi ndio kalenda ya zaka inavyohesabiwa. Sio kila mwezi wa Ramadhani tu wataka kutoa zaka. Kuna watu kila mwezi wa Ramadhani anataka atoe zaka, wakati pengine yeye kwa mujibu wa kalenda yake yeye alitakiwa atoe zaka mwezi wa Rajab, hakutoa, anasubiri mpaka Ramadhani. Ukifa unakufa na deni. Wanawachuoni wanasema kuwahisha haina shida, kwamba wewe kalenda yako mwisho wake ni mfungo mosi au mfungo tatu, lakini Ramadhani ukamwacha mimi nitoe zaka yangu kabisa, hiyo haina shida, unaweza ukatoa. So unawahisha kwa sababu hiyo biashara inaweza ikaporomoka kabla ya kufika mfungo tatu. Lakini kama utatoa Ramadhani alafu baadaye ikaporomoka, umeshatoa zaka, thawabu zako zimeshaingia. Lakini kuchelewesha ndio tatizo. Kama kalenda yako ni mwezi wa Rajab, wewe unasubiri mpaka mfungo tatu ndio uje utoe zaka, hapo unafanya makosa, sababu hapo katikati unaweza ikatokea kitu, unaweza ukafilisika, deni lile halifutiki. Ukifilisika kabla ya kalenda yako kufika, huna deni, lakini ukifilisika baada ya kalenda yako, wewe una deni. Kwa hiyo muda ukifika wa zaka, itolewe zaka. Kila mmoja ajue kalenda yake ya biashara yake, kalenda ya zaka katika biashara yake. Ikitokea ulishaanza biashara hukujua kalenda yako imeanza vipi, lakini biashara sasa hivi ni kubwa, imeshaingia kwenye kiwango, basi wewe kadiria. Kadiria kama kwanza, kama hujatoa zaka hiyo miaka ya nyuma, kadiria ulipe zaka kadiri utakavyoweza, lakini uweke kalenda sasa ambayo itakuwa ni endelevu ya kuichunga kila utakapofika huo muda uweze kutoa zaka. Na ndio maana wengi wanaweka kalenda Ramadhani. Wengi hawakujua wakati wanaanzisha biashara kwamba anatakiwa kuhifadhi kalenda yake. Yeye anajua tu mimi biashara yangu imeanza ina miaka 5 sasa hivi. Maana yake anachagua Ramadhani anaanza kutoa zaka. Au ajui kwa anadaiwa zaka ya miaka 5.
Naam, haya ni mambo ambayo yanasumbua kwenye zaka. Nimeona niyazungumze haya maalum kwa upana ili yaweze kukaa vizuri. Na hapa ndio kwenye vipengele vinavyosumbua watu. Kiwango cha zaka kinapatikanaje, kiwango chenyewe, lakini pia kuzungukiwa na mwaka, mwaka unazunguka vipi? Lakini kama tulivyosema, mazao siku ya kuvunwa ndio siku ya kutolewa zaka. Zile madini yale yanayopatikana ardhini, siku ya kupatikana ndio siku ya kutolewa zaka. Mimi naomba kwa hapa kwa leo niishie hapa, nisubiri mambo mengine nitasema kwenye maswali. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kulipa au kutekeleza ibada hii ya zaka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.